Mara nyingi sana ilikuwa ikitajwa Hamisa Mobetto kuweza kusalitiwa na Aziz Ki, kwa maana Aziz Ki alikuwa na wanawake wengine, lakini pia mara kadhaa tumesikia stori za Hamisa kuweza kuachana na Aziz Ki, lakini kulikuwa hakuna uthibitisho. Awamu hii imekuja kuwekwa wazi hata sababu ambayo imepelekea haya yote kuweza kutokea, Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ndoa yao kuwa na mgogoro mpaka kufikia kiasi amini hatua ya kuweza kuachana. Sasa sababu imeweza kuwekwa wazi ambayo sijui kwa nini Hamisa Mobetto ameamua, kwa sababu kwenye hii sababu ambayo mimi naenda kutajia hapa, ambayo ndio iliyopelekea mgogoro wote huo kuwa mzito, ni sababu ambayo Hamisa Mobetto alikuwa mtu pekee wa kuamua iweje kama ndoa yake iweze kuendelea kudumu au iweze kuvunjika. Lakini yote kwa yote, acha mimi nikupe hii story hapa, alafu utakuja kuniachia maoni yako kwamba pengine Hamisa alikuwa sahihi au Azizi ndio aliyekosea. Utatuambia kwenye sehemu ya comment. Ila muhimu zaidi, naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana nitakuwa nakuletea hapa hapa uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mastaa wote ambao unawakubali. Kwa hiyo cha msingi kabisa ni wewe tu ambaye ulikuwa bado haujasubscribe. Ukitazama chini ya hii video, kama unaliona neno limeandikwa subscribe hapo, fanya kulibonyeza, kwa sababu ukibonyeza tu hapo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kupata taarifa kila wakati ambapo mimi nitakuwa naachia video mpya. Lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Subscribe hapo, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. So tumesikia story nyingi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, na ikawa inasemekana kwamba kumbe kuna muda mrefu sana Aziz Ki yuko hapa Dar es Salaam, yani yuko hapa Bongo Tanzania, na inasemekana kwamba alikuwa na mwanamke mwingine ama yuko na mwanamke mwingine kutoka kule Manyara, kama ambavyo tunafahamu watoto wakali kutoka maeneo yale pale. Sasa yote kwa yote, Aziz Ki uwepo wake hapa kwa muda mrefu hivi, inasemekana kwamba alikuwa hajaonana na Hamisa Mobetto. Na nini ambacho kiko nyuma ya pazia ni kwa sababu tayari wamesha break up. Sasa sababu ni nini ambayo imepelekea mambo kuwa mazito hivi kati ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto? Inasemekana kwamba mama yake mlezi na Aziz Ki alikuwa anadai mtoto kutoka kwa Hamisa Mobetto kwa muda mrefu sana, kwamba Azizi aweze kuzaa na Hamisa Mobetto. Lakini kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Hamisa amewahi kubeba ujauzito wa Aziz Ki, lakini ikawa bahati mbaya. Kama ambavyo tunafahamu 2025 ulikuwa ni mwaka fulani hivi ambao Hamisa alibebaga ujauzito wa Aziz Ki, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo, ujauzito ukatoka. Lakini baada ya hapo mamake na Azizi akawa anadai kwamba anahitaji mjukuu kutoka kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ndoa ilikuwa kubwa sana, lakini bado mpaka sasa hivi hakuna mtoto, ambapo inasemekana sasa Hamisa Mobetto akawa amegoma kabisa kuweza kumzalia Aziz Ki mtoto. Sasa hii ndio ikaja kuwa sababu kubwa sana ya Aziz Ki kuweza kuchukua hayo maamuzi, kwa sababu design kama mamake na Azizi akaja kubaliana naye kabisa. Azizi akaamua vute chuma kingine, mtoto wa kike mwingine, na ndio inasemekana kwamba huwa anakutana naye ama anakaa naye kwenye apartment ambayo iko maeneo ya Bahari Beach. So hiyo ndo taarifa iliyopo sasa hivi, na chanzo ambacho kinasemekana kuwa sababu kubwa sana ya Azizi kuweza kuachana na Hamisa Mobetto ni kwa sababu hataki kabisa kumzalia Hamisa Mobetto, amini kumzalia Aziz Ki. Sasa sijajua kwa nini Hamisa hataki. Pengine kuna sababu zake binafsi ambazo mimi na tunaweza tukatujua, lakini maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo. Ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.